Wasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nina jambo ambalo ningependa tujiulize kidogo na marafiki zangu wa imani ya Kiislamu. Nimeona kila mahali wanalazimisha, wanataka kulazimisha mpaka Wakristo tuungane ili tuweze kusaidia Palestina na Gaza, sijui kushambulia Israeli. Lakini mi nataka niwaulize swali moja kidogo, marafiki zangu Waislamu. Na mambo haya tunapowatoa tunatoa kwa upendo, si kwamba tunawachukia. Tunataka muweze kuona nuru ya Yesu Kristo. Hivi unapokuwa hapa Kenya, hapa Nairobi, Mombasa, Kisumu, uko Kenya kwa ufupi, unasema unaunga mkono Gaza, hautaki Israeli. Swali ndio nataka nikuulize asubuhi ya leo. Je, mumewahi tengeneza kikundi cha kuunga mkono Somalia? Msaidie Somalia kwanza iachane na vita. Mbona mnakimbia Gaza na mnaacha Somalia iko hapa? Hiyo ni swali ambayo ningependa mjiulize, maana hivi vita si vyenu. Vita vya Gaza na Palestina na Israeli havitawahi isha, hata muandamane dunia nzima havitawahi isha. Vilianza kitambo, wakati akina Goliatho, akina nani. Hiyo ni vita vya Palestina na Israeli, havitawahi isha. Sasa usianze kulazimisha watu lazima tuungane hapa tusaidie Gaza, wakati mumeshindwa na jirani zenu wako hapa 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 Somalia. Si mungeenda hapa Somalia kwanza muanze kuungana, mseme kwamba ni watu wetu, mbona wananyanyaswa, mbona hapa hapa Somalia kwanza. Kwa hiyo mwache mchezo, mwache mchezo kabisa. Njooni kwa Yesu Kristo awasafishe, afanye viumbe vipya, muweze kujua kwamba Gaza iko kule, Mungu anawasaidia kivyao, wewe upate kujisaidia kivyako. Kwanza ni umkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pili, ubatizwe ndani ya maji mengi, na tatu, utaokoka. Ninakuombea sana umjue Yesu, rafiki yangu Muislamu, usikubali kupotoshwa. Njoo kwa Yesu Kristo.